Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika.
إن الحمد لله
Manake sasa ama leo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانات وبلغ رسالته ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. أما بعد، baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika kituo hichi, kituo cha tatu miongoni mwa vituo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia tupite. Hichi ni kituo cha tatu ambacho Allah amepanga mimi na wewe tupite, na kituo hichi ndiyo kituo muhimu sana kwa mwanadamu ili afanikiwe mwanadamu anakokwenda, maisha ambayo yana mwanzo hayana mwisho, basi anatakiwa kituo hichi alichokuwa nacho sasa cha uhai aliokuwa nao, basi anatakiwa atumie vizuri kabisa. Kinyume chake, endapo kituo hichi atakitumia vibaya anapotaka yeye, hii itakuwa ni hasara kwake mwenyewe kabisa wanadamu. Bali ni muhimu sana kabisa kituo hichi, na Allah subhanahu wa ta'ala katika uadilifu aliokuwa nao kwa waja wake, basi yeye kipimo anachopima kwa waja wake ni ucha Mungu. Basi haangalii rangi ya mtu wala cheo chake alichokuwa nacho wala kabila lake wala ufupi wake wala urefu wake, bali Allah kipimo anachoangalia kwa waja wake ni ucha Mungu. Ndio maana Allah akasema, innama akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah, bimaana hakika si nyingineyo ya ukweli ni kwamba mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu. Allah haangalii kabila lake mtu hata mmoja. Ukiwa mcha Mungu basi Allah atakusikia wake. La utaishi ulimwenguni unavyotaka wewe pasi na kwa mcha Mungu, hii ni hasara kabisa. Kwa leo inshallah tutaangalia mada moja kuhusiana na athari za watu kuingia katika maasi. Watu wakiingia katika maasi, faida gani watapata katika ulimwengu huu? Faya ayuha nnasu, enyi watu nye, Ittaqullaha, muogopeni Allah kweli kweli, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Watabaadu an fi'li maasi, kisha mkae mbali na kuyafanya maasi. Yani maasi mweke mbali kabisa. Usijaribu kabisa ndugu muumini kuingia katika maasi, utakuja kuangamia kabisa katika ulimwengu kabisa. Ikiwa ni Muislamu mmoja mmoja, hata jamii yeyote au nchi au popote watakapoyafanyia maasi, basi watahadhari sana, mambo yao yatakuwa mabaya kweli kweli. Alisema watabaadu an fi'li maasi, ukae mbali kabisa, mkae mbali wanadamu katika swala zima la kuyafanya maasi, wal munkarati, na mambo yenye kuchukiza kabisa. Fa innal maasi, hakika ya maasi, tuzilu ni'ama, ya kwamba hii maasi yanaondosha neema bana. Ukitaka neema uliokuwa nayo iondoke, fanya maasi wewe, utizame nini kitakuwa. Endelea tu, fanya zinaa sana. Ukiendelea kufanya mambo haya machafu katika jamii, basi ule wazi kwamba hapa neema itaondoka kabisa. Kuna riba tu sana kweli kweli, kuna riba tu. Utizame nini Allah atakufanya. Fanya maasi kweli kweli. Kisha baada ya neema kuondoka, anasema waturisul asqam, na maradhi itabidi yapatikane kwa wingi sana kabisa. Si unaona watu wamejaa katika masuala ya zinaa. Allah afanye nini? Kaleta maradhi, kaleta maradhi, dawa yake watu wanatafuta mpaka leo hakuna. Kwa sababu gani? Mchezo watu waumezoea. Yaani mtu anamkuta na kidaftari chake maalum, mtu maalum sasa anatia fulani tayari, Mwajuma tayari, fulani tayari, Subira tayari, yani ana fahari yeye, anakwambia namjua vizuri fulani, mpaka vicheko vyake namjua. Anajisifu kwa maasi aliyofanya kabisa. Ilibidi Allah sasa aatie watu adabu, alete maradhi ambayo dawa yake wanaitafuta mpaka leo hii hawajui. Jingine, wataqdhibu al-malik al-allami, vile vile mnamkasirisha nini? Mnamkasirisha Mola wa viumbe kabisa. Kisha watajlibu al-faqra, vile vile inaleta ufakiri. Maasi yanaleta ufakiri katika jamii kweli kweli. Ukifanya maasi, naam, ufakiri kwa raha kweli kweli. Jingine akasema watadhuru bil ajsami, vile vile madhara katika viwiliwili yanapatikana. Madhara, mtu apate madhara katika mwili chake. Kwa nini? Kwa maasi tu. Unasikia wana maradhi kadha, ana maradhi kadha, kwa sababu kumbe maasi ambayo anayafanya kwa wingi, kwamba yeye ni mlevi alipo, analewa sana, mpaka wakati anapata maradhi ya sukari pale, sukari inamchukua kweli kweli, pata maradhi ya sukari. Kwa sababu gani? Mlevi sana, analewa mpaka kiasi ambacho kiwango chake cha sukari kimeongezeka sana kweli kweli katika mwili wake. Watadhuru bil ajsam, vile unakidhuru kiwiliwili vile vile kinapata madhara. Waqad halaka Allahu, hakika amwangamiza Mwenyezi Mungu man kana qablakum, wale ambao walikuwa kabla yenu, min al-umami, katika nyuma zilizopita nyuma, allati ambazo khalafati, wamekwenda kinyume nini? Awamir Allahi taala, na amri za Mwenyezi Mungu mtukufu wamekwenda kinyume, wameziacha kabisa. Allah asema hivi, wao hawataki, wanataka pengine, wanavamia maasi sasa. Watakabat almaasi, wakayapanda maasi, wajaharat, wakadhihirisha biha maasi hayo, baina al-anami, katika viumbe yako wazi wazi mambo yanafanya. Basi wandhuru, basi angalia, madha nazala Allahu taala, Mwenyezi Mungu alichokiteremsha biqaumi Lutin, kwa watu wa Luti alayhi salam, rehema na juu yake, idh khalafu, wakati walipokhalifu amra Allahi, amri ya Mwenyezi Mungu, wa adharu, wakadhihirisha alfahisha, uovu wazi wazi kabisa, fi qaumihi, katika kaumu yao walipoweka wazi wazi kabisa. Wakhalafu Lut alayhi salatu wassalam, kisha wakamkhalif nani? Luti aliyekuja pale na amri ya Allah, wakamkataa kabisa, walimkataa. Kitendo ambacho kibaya kweli kweli, kitendo ambacho alichokuwa nacho kibaya cha kukutana wao wanaume kwa wanaume. Sasa tulitizame asili katika jamii yetu sasa, limejaa watu ni wachafu kweli kweli. Kisa kimoja kilitokezea, kuna mwanamume mmoja huyu Ni mtu ambaye alifika wakati akatangaza katika mambo ya WhatsApp, akasema mimi natafuta mume. Mwanamume huyo anasema anatafuta mume mie. Ala, watu walipoiona namba yake, kuna jamaa mmoja akaichukua. Baada ya kuichukua namba ile, ikabidi akaanza kuchati naye sasa. Akamwambia mimi niko tayari sasa. Lakini jamaa lengo lake ni kumtafuta ni nani amjue, ili baadaye amuonye kwamba mtindo unaokwenda nao huu si mzuri, haufai, wewe ni mwanamume. Basi jamaa akachati naye. Baada ya kuchati naye akamuuliza, je, unasema unataka mume, mimi niko tayari. Akaambia, je, utayaweza masharti yangu? Akaambia ndio, nitaweza masharti yako. Sharti gani? Akaambia mimi nataka wa peke yangu, kama ni mume awe wangu peke yangu, sitaki mshirika. Ala, akaambia sawa, mimi niko tayari kwa hilo. Wanachati basi akamkubalia pale pale, kama mimi niko tayari. Sasa akamwambia mimi sikujui ukoje, nitakubalia tu, lazima kwanza nikuone ukoje mbele yako. Jamaa akatuma mzigo mwana vijana, akatuma mbele yake yalivyo ndani ya simu, akamrusha katika WhatsApp, niko hivi. Ala, jamaa alipoona vitu akamwambia damu, nikuona vizuri, na hapa wasichukue hata muda siku mbili tatu, tutaka tuonane, tuwekeni miadi sehemu kadha, njoo. Jamaa ikabidi hakwenda peke yake, ilibidi achukue na wenzake wawili wanaume na mwanamke mmoja, wakafuatana, wakaikiana miadi katika hoteli fulani, njoo hapa nitakuwepo. Jamaa kaingia, kafika pale, ala, ndio yeye, ndio mie. Kwa bahati kwamba kitako ili kumpa nasaha kwamba mtindo aliokwenda nao kwake ili mtoto kiume, ili ni amali ambayo mbaya, asiendeleze kabisa, awache hapo hapo alipofika. Unadhania pale kwa salama? Ilibidi sasa mwanamume yule alianza kutoa matusi, akawatukana vijana wale kweli kweli, akawaambia niacheni, ala, mnipata mimi. Kwa hivyo maonyo hakusaidia kitu pale, ilibidi kijana akamwachia pale pale, lakini wao walimpelekea indari ya kwamba mwendo unaokwenda si mzuri. Kwa hivyo haya mambo katika jamii, ukielezwa data ya ambao wana tabia hii hapa Zanzibar utashangaa kabisa, huwezi kuamini. Haya mambo yanaendelea kabisa kweli kweli, watu wamevamia maasi. Basi watu wa Luti walikuwa kazi yao ndio hii ya kukutana wanaume kwa wanaume. Mwenyezi Mungu anasimulia asema, walamma jaat rusulana Luta, wakati walipokuja mijumbe yetu kwa Luti, sia bihim wadhaqa bihim dhar'a, basi alijisikia vibaya sana Bi Luti walipokuja wale wageni malaika wale. Kwa nani? Kwa Nabii Luti. Basi alijisikia vibaya sana, wadhaqa bihim dhar'a, na nafsi yake akaona ina dhiki na tabu kweli kweli. Hey, watu wamekuja hawa, itakuwa ni mtihani. Waqala, kisha akasema Nabii Luti, hadha yaumun asib, hii leo ni siku ngumu kwangu, hawa wamekuja hawa, itakuwa ni mtihani. Na basi wakaambia, Mwenyezi Mungu anasimulia katika sura nyingine, anasema kwamba wajaa ahlul madinati, wakaja watu ya nchi ile Sadum, wakaja yastabshiruna, wanapiana bishara njema. Jamani, ala, leo kwa Luti kuzuri bana, leo ala kumeingia vitoto, twendeni, sio mchezo mzuri kweli kweli, twendeni twendeni kwa Luti, leo kunapendeza. Wanapiana bishara njema katika mji ule, wakauvamia. Wakavamia nini? Wakavamia pale katika nyumba ya Luti. Allah anasema wajaa qaumahu yuhrauna ilayhi, wakaja watu wake Nabii Luti yuhrauna, mbio mbio. Kwa nani? Kwa Luti. Kisha wa min qabli kanu ya'maluna sayiati, na kabla ya hapo mwanzo alikuwa ni kufanya maovu. Qala, akasema Nabii Luti, ya qaumi, enyi watu wangu nyie, haulai banati, hawa hapa watoto wangu wa kike, hunna atharu lakum, wako safi kwenu nyinyi, hebu oeni hawa watoto hapa na wake, hebu oeni, njoni kuozesheni hapa. Anawapa vizuri, kisha akamwambia wattaqullaha, jamani mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhuzini fi dhaifi, msinifedheheshe hapa. Kwa nini? Msinidhalilishe hawa kwa wageni wangu, hawa wageni hawa Hawa wageni bana, ta wako pale wameparamia juu ya madirisha, watoe watoe, ndio mambo yao haya, watoe bana. Wamevamia nyumba ya Nabii Luti pale, wako madirishani wanachungulia, anawaambia watoe, hebu watoe Luti, watoe. Allah, jamani nye, si hivyo hivyo, watoto wanawake wapo, hebu njoni. Watu walikuwa wakorofi kweli kweli, wabaya kweli kweli, nafsi zao zimeharibu kiasi ambacho hawaogopi chochote kabisa. Basi wale wageni malaika wakaambia Nabii Luti, wakaambia tulia, wewe tulia, tulia kabisa, sio wasiwasi. Wakasema watu wa Luti kumwambia nani? Kumwambia Nabii Luti, qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi wa innaka lata'lam ma nuridu. Wakasema hakika unajua, laqad alimta, hakika wafahamu, unaelewa vyema kabisa, Luti, ma lana fi banatika min haqqi, sisi kwa watoto wako hatutaki chochote, hatutaki chochote sisi, hatuna haki ya watoto wako, hatuna haja ya watoto wako, lakini uhakika ulipo, wa innaka la ta'lamu ma nuridu, hakika yako wewe unajua tunachotaka, unakifahamu vizuri sana, kizuri unakijua tunataka nini, naam, unatuelewa kwamba haja yetu hapa vidume sisi, tupo vingine wanawake wa nini sisi? Sisi ni wanaume kwa wanaume, na hawa kwa walikuwa wazuri kweli kweli, hawa leo toa toa. Basi akaambiwa Nabii Luti na wale wajumbe wa Allah, ya Lut, inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, la yasilu ilaika, hawakukufikia hata siku moja. Tulia, usiwe na wasiwasi, tulia kabisa, nataka utulie kabisa. Basi anasema walaqad rawaduhu an dhaifihi, hakika walimtaka Luti wale watu wake awape watoe wale wageni. Walaqad rawaduhu, hakika walitaka watu wani wa Luti an dhaifihi, kuhusiana na wageni wake nani? Nabii Luti. Lakini Allah akasema fatamasna a'yunahum, fatamasna a'yunahum, tukayapofua macho yao. Kisha tukamwambia fadhuku adhabi wa nudhuri, fadhuku, basi onjeni adhabi, adhabu yangu, wa nudhuri, na maonyo yangu. Maonyo kwa mkusudi. Kwa hivyo Allah pale pale wako katika madirisha wanachungulia chungulia, ala Allah akampeleka Jibril. Jibril akaweka mkono wake, ghafla tu hawaoni, wanatafutana. Vipi, uko wapi? Wanatafutana, kila mmoja haoni, macho Allah pale pale kapufua, hawaoni tena. Baada ya hapo kilichofuatia, kwa sababu tayari ni waovu, ilibidi Allah sasa mji wao wote auangamize kutokana nini? Tendo lao chafu lini la kukutana baina ya mwanamume na mwanamume kabisa. Allah asema falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu sasa adhabu yetu tayari, ja'alna 'aliyaha safilaha, tujijalia mji ule wa Sadum tuliunyanyua tukaugeuza juu chini na chini tupeleka juu tukaugeuza. Kisha baada hapo akasema wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdudi, kisha tukanyesha mvua, tukanyesha mvua, tukapeleka mvua ambayo asema mvua ya mawe ya vijiwe vile ambavyo vya udongo wa motoni kabisa, vikawavamia. Tena sifa ya vijiwe hivyo, sifa ya mvua hiyo iliponyesha si mchezo, ni kipigo cha hali ya juu kabisa. Anasema musawamatan inda rabbik, vimetiwa alama wapi? Kutoka kwa Mola wako, hiki cha fulani, hiki cha fulani, hiki cha fulani, hakimkosi huyo. Naam, hivi Allah ndo alivyofanya kwa watu ambao walikuwa chafu kabisa, walifanya mambo mabaya kwa kweli. Kwa hivyo maasi walioyavamia Allah hakuwaacha kabisa. Tuangalie jamii yetu ikoje hivi sasa katika maasi. Ndiyo kwanza ukiangalia mtihani kwa watu kwanza wanatembea uchi, nguo hawana. Mwisho jana alipita dada maeneo fulani, nguo hana. Dada yenyewe kwanza maumbile yake ni mwembamba kweli kweli, kavaa nguo imetight kweli kweli, kifua chake wazi, imembana, anatembea hana wasiwasi barabarani.
Watu wakaulizana, hakujui Kiwengo huyu, mbona yuko mjini leo? Kiwengo hakujui, mbona yuko mjini? Ilikuwa ni Kiwengo bana, lakini wapi? Anajua Kiwengo atapata wafuasi, bali mjini atapata kuuza soko lake. Imekuwa maasi kutembea uchi katika jamii yetu, ni vitu vya kawaida tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo unastahili mwanzo kabisa kuhusia nafsi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ambayo Allah ataitikisa ardhi mtetemeko wake, ataitikisa kweli kweli, bimaana ardhi itatetemeka mtetemeko wa hali ya juu kabisa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, kisha ardhi itoe mizigo yake. Wa qala al-insanu ma laha, kisha aulize mwanadamu, ardhi ina nini leo? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ya ardhi itatoa habari yake. Moroko, nchi ya Moroko, katika mitandao mbalimbali imeenea habari yake kama namu, Allah kaitikisha ardhi yao kweli kweli, kaitikisha vizuri kweli kweli, kiasi ambacho takriban inakadiriwa kiasi watu 3,000 hawapo, wameondoka mbali, ambao wanakosa makazi ya kukaa. Hali imekuwa ngumu kweli kweli. Juzi Libya vile vile na wao Allah kawaonja. Sasa mbona imekuwa katika dunia hii kuna mambo haya mafuriko furiko kila wakati, kuna nini? Moroko historia yake ni kwamba palikuwa pana mtawala pale, wakati bwana huyu Tariq bin Ziyad alipoondoka pale kuelekea bara la Ulaya, Uislamu kita katuko pale, ilibidi watoke waende sehemu za Ulaya kwenda kutanua dola ya Kiislamu. Bwana huyu Tariq bin Ziyad alitoka na Waislamu, jeshi la Waislamu kuelekea wapi? Katika bara la Ulaya, ili kwenda kuupeleka Uislamu na kule vile vile. Wakatumia usafiri wao wa jahazi, wakaingia na majahazi yao. Walipovuka tu kuingia katika bara la Ulaya, bwana huyo alichukua majahazi yote akapandisha juu, akayavunja vunja yote. Baada tu ya kuyavunja akayapiga na moto. Baada ya kupiga na moto sasa, baadaye akawahutubia jeshi lake, akamwambia sasa nisikilizeni vizuri ninayozungumza. Akamwambia nyuma yenu tunakotoka kuna bahari, nyuma kuna bahari, mbele yenu kuna mauti na pepo. Nyuma kuna bahari, mbele tunakokwenda kuna nini? Kuna mauti na pepo. Sasa la kufanya hapa, mpigane ili mshinde vita. Utakwenda wapi? Utageuka nyuma kweli? Kuna bahari, bahari unaweza kuogelea, na kina chake cha maji si kidogo, kikubwa kweli kweli, sio maji ya kawaida haya. Basi kuambia vile jeshi wakapata ari ya hali ya juu, wakaona naam, kiongozi kazungumza, ina maana anaambia piganeni ili mshinde, au mkizembea mtatekwa mateka, ili hapa makafiri watakamateni, watakuteseni. Kwa sasa mpigane kwa kweli. Wakapigana Waislamu hali ya juu, si mchezo.
Wakapigana kabisa vita mpaka wakaifungua Spain, wakaeneza dola ya Kiislamu Spain kote kule. Uislamu ukaishi muda miaka 700, bado Uislamu umetawala pale, upo 700. Uislamu, dola ya Kiislamu iko pale imetulia. Na Allah akakunjua sasa, starehe zikawa nyingi kweli kweli, wakaisahau waumini kabisa kabisa kama kuna adui hata kabisa kuwaona kwamba wanaendelea na hali walikuwa nayo. Sasa mambo yakawa mazito kweli kweli. Sasa ikabidi mambo yakabadilika. Ndio hivi sasa unakuta kwamba Morocco Allah akawatia ajabu. Kwa kitu gani? Kuna nini mpaka Allah akaitikisha ardhi yao kweli kweli? Nini? Kumbe jamii hivi sasa ya ulimwengu uchafu umejaa. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati aidi nnasi, anasema umedhihiri Allah uchafu bara na baharini kwa yale ambayo yamechuma na watu. Hivi sasa hapa Zanzibar kuna gari maalum zinakodiwa kwa ajili ya uzinifu tu basi. Yani mtu anakodi gari, ndio maana anatembezwa gari inapita inazunguka, kumbe jamaa yuko ndani anafanya vitu vyake. Anakodi gari maalum inamtembeza maalum, inapita pale ile, mbona inakuja kile gari, kumbe jamaa kakodi gari kakosa chumba, sasa bora nitafute gari, anatembea, kumbe jamaa wako ndani wanafanya vitu vyao. Sisi tubakini tu hapa tusubiri mfungo sita ufike sasa, watu haya iwe tunamsalia sana mtu sana kweli kweli basi, lakini machafu haya hayazungumzwi wala hakemewi, ambayo inaonekana wazi wazi kabisa. Imekuwa ni mtihani kweli kweli katika jamii yetu, machafu kweli kweli yameenea katika jamii yetu. Haya ndio ya kukemewa. Watu waliokuwa na vioni kama pana baraza la maulama, basi likae litafakari uchafu unaenea katika jamii. Ukitembea maeneo ya amani pale, amani pale, mtihani kweli kweli, uchafu unaofanyika pale. Ukiona kina dada walivyovaa unajiuliza, hii ndio Maka ndogo Zanzibar hii au nyingine hii? Hii ndio Maka ndogo hii ambayo watu wakitoka sehemu mbalimbali wanakuja kutafuta elimu hapa. Leo ukitizama unajiuliza, hii ndio kweli hii au nyingine hii? Mambo yamechafuka, uchafu unaendelea katika jamii yetu, ni mtihani kweli kweli. Usije ukasikia kwamba tunaimba nyoka yuko Moroko, yuko wapi, mara nyoka huyu atavamia kwetu. Maasi haya yaliyotapakaa katika jamii, watu habari hawana. Ndio kwanza watu wameshika dunia mbele, wao na dunia tu, wamesahau kabisa kwamba kweli sasa Allah tunamkera kweli kweli katika ulimwengu huu. Tumeacha kabisa kabisa ule Uislamu ambao aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko mbali, tumetupilia mbali kabisa. Tunakwenda kwa moja mambo tunaona sisi tu, kumbe kabisa ni kesi kubwa sana. Hii inasema umedhihiri ufisadi bara na baharini, bima kasabati aidi nnasi, ni kwa yale ambayo yalochuma na watu. Basi ule anasema ya kwamba haya maasi, waalam, ujue anna almaasi, hakika ya maasi, tukharibu diyara, inabomoa majumba. Maasi yanapelekea nini? Majumba kubomoka. Sio kwamba maasi bi maana Allah analeta nini? Ghadhabu zake, majumba yao anaporomoa. Kwa sababu gani? Watu wamekithiri katika maasi. Kisha akasema watuzillu nu'amaha, na vile vile huondosha neema zake katika mji huo kabisa. Waturithu lkhizaya fi dunya wal akhirah, baya zaidi inarithisha khizaya, kudhalilika hapa dunia na akhira vile vile. Utadhalilika hapa, ndio maana mambo yamekuwa magumu, mambo hayendi dhikri kweli, kila mmoja analia, maisha magumu kweli kweli, analia. Kitu gani? Kumbe ni kwamba tumemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumemtupa Allah mbali, ni kwamba maasi yameongezeka sana katika jamii yetu. Na Allah kwa kumalizia hotuba yangu anasema, Allah anasema hivi, fakai min qaryatin, ni katika miji mingapi au vitongoji vingapi, ahlaknaha, tuliviangamiza, wa hiya dhalimatun, na watu wake ni madhalimu, ni wenye kufanya maasi, ni madhalimu kweli kweli watu hao. Sio mji, bi maana watu wake ni wenye kufanya nini? Maasi.
Fahiya khawiyatun ala urushiha, yamekuwa sasa ni matupu, mapofu tu, yamekuwa matupu miji ile. Wa bi'ri, na visima sema muattalati, vilivyoachwa wenyewe hawapo, pana visima vitupu. Wa qasrin mashide, kisha akasema na majumba ambayo yalikuwa madhubuti kabisa, yote matupu, Allah kaangamiza. Lengo lake awasema ili kuzungumza haya, afalam yasiru fil ardhi, hivyo jamani, basi hawatembee hawa katika ardhi, fatakunu lahum, ili iwe kwa wao, fatakunu lahu qulubu yaqiluna, ili wawe na nyoyo zenye kunini, kuzingatia. Ili ukitembea ukiona mji mtupu, ukielezwa huu mji kata kata, hawa Allah kaleta adhabu kwa watu fulani, ili upate kuzingatia ilikuwaje wakapata adhabu hii hawa. Akasema qulubu yaqiluna, au nyoyo zenye kuzingatia, bima biha, katika mambo hayo, au adhanu yastami'una biha, au masikio ambayo yenye kunini, kusikia vizuri, sikio likiona na nyoyo ipate kuzingatia pale. Allah akasema fa innaha la ta'mal absar, hakika linalopofua sio jicho, linalopofua sio jicho, walakin, na lakini ta'mal qulubu allati fi suduri, anasema kinachopofua bimaana ni nyoyo zilizokuwa ndani ya vifua vya watu. Hizi ndio ambazo zimepofua, nyoyo hazizingatii. Zikipata matatizo ndo kwanza asema hawa alikosea, labda hakujua vipimo vyao, ndio maana akaangamizwa, bali kumbe nyoyo zao hazizingatii. Lengo la Allah kuleta haya maangamivu sehemu kadha na kadha na kadha, lengo lake ili tupate kukumbuka, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache maasi ambayo katika ulimwengu huu yamevamiwa kweli kweli. Zinaa, watu wamevamia, kutembea uchi, watu wanafanya alimradi mapombe ndio usiseme. Vijana wadogo wao wanakuja ulevi sasa, hawana habari kabisa. Unakotembea ukasikia kwamba safari safari safari, anatangaza pombe yake ya safari yo. Hivi ndio ilivyo katika ulimwengu, lazima tugeukeni ili tusije yakatukuta kama ambayo yanawakuta wenzetu katika ulimwengu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ذرياتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ستير العيوب استر عيوبنا، يا ستير العيوب استر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا. وأقم الصلاة.